Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kikubwa ni kukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza umetembelea chaneli yetu, hakikisha kwamba unajiunga nasi, subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea stori zetu kila wakati tunapokusogezea. Leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mtoto wa Fahyma pamoja na Rayvanny. Tunafahamu kwamba wawili hawa wamerudiana, mahaba ni moto sana, Rayvanny pamoja na Fahyma. Leo ikiwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mtoto wao Jaydanny Vanny, tumeweza kushuhudia wazazi hawa wawili wapendanao wameweza kumposti mtoto wao, kila mmoja akiandika ujumbe wake mzuri sana, ikiwa ni siku ya kusherehekea kumbukumbu yake ya kuzaliwa, mtoto akiwa anaongeza mwaka mwingine. Kwa upande wa Rayvanny ameposti picha ya sura yake na sura ya mtoto black and white. Aisee, ni kweli wanafanana sana kuanzia macho, pua, mdomo. Halafu Rayvanny akaandika "Love and young forever my G", akamtagi hapa Jaydanny Vanny, akaandika "Happy birthday son, may God bless you, more years, more success, love you king." Alafu akaweka vimoji vya makopakopa akamtagi hapa tena Jaydanny. Kupitia comment section, comment za fans ni nyingi sana, lakini pia Fahyma akaja kukomenti hapa kwa kuweka makopakopa alafu akaandika son, lakini pia Wolper naye akakomenti tu hapa makopakopa. Mbasha yeye akaandika kwamba happy birthday chui mdogo, Mungu akutunze daima. Lakini pia MC Mboneke akaandika natamani kusema kitu lakini naogopa, ila ishi sana anko wangu. Huyu ni MC Mboneke. Lakini pia huyu mwingine anasema mfanano usiokuwa wa kawaida, mmefanana sana bro. Sasa moja kwa moja tuangalie alichokiandika pia Fahyma baada ya kumposti mwanaye akiwa anasherehekea kumbukumbu yake ya siku ya kuzaliwa. Kwa upande wa Fahyma ameposti picha ya Jaydanny alafu ameandika "Happy birthday my son", akamtagi Jaydanny akaandika nakupenda sana sana, mami anakutakia maisha marefu na yenye baraka tele, Mungu akujalie busara, heshima na hekima katika ukuaji wako, na kuomba uwe na hofu ya Mungu siku zote, I love you so much. Then akamalizia kuweka makopakopa. Na kwenye comment section pia kwa upande wa Fahyma tumeshuhudia comment nyingi sana, lakini kuna comment moja hapa kubwa sana, ni ndefu sana. Huyu jamaa amekomenti hapa, anaitwa Pindu Kichenje. Ni comment ambayo pia Fahyma ameipini hapa. Huyu jamaa amesema Jay, natamani kutuma voice note ila natumia Infinix. Kiufupi ni kwamba mama na baba yako wametoka mbali. Baba yako walikutana na mama yako nje kwa Diamond. Baba yako akamwambia mama yako kuwa ni mzuri, anapaswa aimbe naye video. Mama yako akakubali kuimba naye nyimbo ya kwetu. Alivaa sketi ya njano iliyopauka. Wakafanikisha jambo, video ikatoka nzuri. Baba yako akavutiwa, akamwambia mama yako hawezi kuwa mwili mmoja. Mama yako akakubali. Kipindi kile hali ilikuwa ngumu upande wake, basi wakaanza kufanya vitendo vya kuzini kabla ya ndoa, na mimba yako haikuwa ngumu kwenye upatikanaji wako cause mama yako ana sura nzuri, kizazi chake kipo karibu. Ukazaliwa, watu wakaalikwa, wakala, wakanywa, wakarudi. Miezi miwili wakatoka tena na wakatoa nyimbo ya siri. Basi walipendeza sana, nyimbo ikavuma pande zote za dunia. Ukakuwa ukiwa unawaona baba na mama wana furaha. Siku moja baba yako alikuwa anapita pita Insta, akaona picha ya Odo wako wa zamani akiwa na mama yake wanacheza wimbo wa kiuno. Baba yako akalaiki, Odo akamfuata inbox akamwambia, kwa nini umelaiki tu huja comment, tuonane supermarket? Hapo ndo usaliti ukaanza. Mama yako akaachwa. Ilikuwa ni majira saa 7 Tanzania ilihuzunika also dunia, lakini familia ya Odo ilikuwa na nguvu sana. Mama yako akakonda, akawa anapiga selfie tu. Baadaye akakumbuka kuwa yeye ni Watanga, anawezaje kuchezewa akili na mtoto wa Dodoma? Akaenda mapango ya Amboni, akabandika pasipoti ya baba yako, akawa anamuita kwa nguvu. Baba yako akarejea akiwa mzima wa afya na mwenye nguvu tele. Basi mama yako akafurahi, akaanza kuimba taarabu na Tanzania tukafurahi cause familia imeungana tena. Mtoto afurahi apate malezi ya baba na mama. Leo siku yako ya kuzaliwa, ukuwe vyema, umsamee Mama mdogo kwa leo naishia hapo. Happy birthday chui mdogo. Sasa Fahyma amekuja kureply pia kwenye hii comment hapa baada ya kuipini, amependezwa sana na hii story ambayo ameweza kuiandika huyu jamaa. Amecomment hapa, amereply na kusema ya kwamba ila Watanzania kwa kucreate story Mungu anawaona. Kwa hiyo leo ni siku ya kusherehekea birthday ya mtoto wa Rayvanny pamoja na Fahyma Jaydan. Happy birthday Jaydan. Lakini pia una nafasi ya kutochea maoni yako kwa hili familia imerudi tena, iko pamoja, mahaba ni moto. Rayvanny pamoja na Fahyma, mapenzi wanaenjoy sana now days. Tuachie maoni yako, lakini kwa story nyingine nyingi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na story.